Huyu ndiye Tom ambaye kwa kweli ni muandaji wa michuano hii ya Thom Store Cup 2025, na leo ukichezwa mchezo wa nusu fainali ya kwanza kati ya Oljoro dhidi ya Olturumet, ambapo Olturumet imefanikiwa kutinga fainali. Labda Tom, unazungumziaje michuano hii kwa ujumla na hasa ukielezea mchezo huu wa leo?
Asante. Mchezo wa leo ulikuwa ni mchezo mgumu, timu zote zimejiandaa na kweli wamepania. Kwa hiyo mchezo ulikuwa mzuri, lakini waliokuwa wazuri zaidi ni walioshinda ambao ni Olturumet. Kwa hiyo niwapongeze tu kwa mchezo mzuri na niwatakie maandalizi mazuri kwa ajili ya fainali.
Ukiwa ni mwandaji wa michuano hii unazungumziaje toka ligi ilipoanza na mpaka leo tumefikia hatua hii ya nusu fainali?
Asante mtangazaji, ni kweli Arumeru ina vipaji vingi, nimejionea mengi, na kwa hiyo niendelee kuwaasa wadau waendelee kujitokeza kwa ajili ya kusapoti maendeleo au vipaji vya Arumeru yetu.
Kesho ni nusu fainali ya pili ikichezwa katika uwanja huu wa Mringa Sekondari, unaizungumziaje?
Kesho pia mchezo utakuwa ni mgumu kwa sababu timu zimejipanga. Ukiangalia Ondrume nani Oloirien wako vizuri, ukiangalia Olmotonyi wamejipanga. Kwa hiyo utakuwa ni mchezo mzuri ambao utakuwa na kasikasi nyingi. Kwa hiyo niwaombe mashabiki wajitokeze kwa ajili ya kuangalia mtanange mzuri ambao utachezwa kesho.
Na pengine Tom, maoni yako ama wito wako kwa wadau wa soka hapa Arumeru ni upi?
Asante. Wito langu la kwanza ni kwamba Arumeru tuna vipaji. Kwa hiyo tuendelee kuungana kwa pamoja, tuibue vipaji vya Arumeru ili kwa ajili ya kuandaa hata ligi ya Arumeru Cup ambayo itaendelea kwa kila mwaka, kwa sababu tumejionea kwa kata nzima 27 zote kuna vipaji vingi ambao wanakosa jukwaa la kusemewa au la kuonekana. Kwa hiyo tuombe wadau mbalimbali walioko ndani ya wilaya yetu na nje ya wilaya kuisapoti swala la michezo, kwa sababu ni swala ambalo unawakusanya vijana, lakini pia swala la afya, unagusa afya za vijana, lakini pia sasa hivi michezo ni afya. Kwa hiyo na ni swala la kiuchumi pia, tunaweza kutumia jukwaa hilo kwa ajili ya kuboresha uchumi wa vijana wetu.
Hongera sana Tom, asante sana.
Asante sana mheshimiwa.